Nakumbuka wakati wa mbele nilifundisha Ufunuo sura 14 mstari wa 8. Nilifundisha ile ilikuwa wito wa kutoka Babeli. Jina la libarikiwe. Wito wa kutoka Babeli, akatuambia tuondoke. Alikuwa malaika watatu. Malaika wa pili ndio nikafundisha juu habari ya malaika wa pili ambaye alikuwa anaruka hewani akitangaza kusema tuondoke Babeli, tuondoke, maana kikinakuja nyuma hatakiweza. Bwana tuhurumie sana. Na kwa leo naenda kwa wale malaika watatu, ndio alikuwa na ujumbe ingine juu ya alama ya mnyama. Anapana ujumbe, onyo ambao Mungu anamtuma ili apate kuonya dunia, apate kuonya watu wake kwa juu ya nini? Ya mnyama ambaye yuko anafanya kazi na anaendelea kufanya kazi na kudanganya watu. Bwana tuhurumie sana. Malaika watatu alikuwa na ile ujumbe. Tutasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane. Pastor, uko tayari kabisa kukamata Ufunuo wa Yohane 14 mstari wa 9 hadi 12.
Tunasoma kitabu ni cha Ufunuo 14:9 mpaka 12, inasema ya kwamba na mwingine malaika ya tatu akawafuata akisema kwa sauti kubwa, mtu akiabudu nyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
Na mbili.
10. Yeye atakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Tuanzie ku 14. Naona huko mnaandika 13. Tuanzie ku 14. Hii 13 ndio tukamatia hapo. Endelea baba.
Tuanze 14.
14.
14 14. 14 ama 14 14.
14 nefu.
14 nef. 14 nef inasema ya kwamba na mwingine malaika ya tatu akawafuata akisema kwa sauti kubwa, mtu akiabudu nyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake.
Mtu awaye yote. Rudilia msoma baba.
Ni mstari wa 9. Yeah. Na mwingine malaika ya tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu akiabudu nyama.
Kubwa. Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Kiswahili inashindana.
Yeah.
Ya.
Soma ile yako yenyewe unazoea.
Twende, ndio ile kwa hapa. Ndio iko hapo.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. 10. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Amen.
Amen. Inaendelea mpaka 12 lakini.
12. Some 11, 12.
12.
12.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Unasikia huyu malaika? Huyu malaika akatembea na ujumbe ya kuambia watu juu ya alama ya mnyama, wala mtu yeyote ambaye atakayemsujudia yule mnyama na atapokea chapa katika paji la uso lake au kwenye mkono wake. Hapo ndipo subira ya watu wa Mungu. Jina la libarikiwe.
Amen.
Hii chapa ama alama inatajwa mara ya kwanza katika kitabu cha Ufunuo sura 13. Jina la libarikiwe. Ndio inatajwa hapo. Ile Ufunuo sura 13 inaonesha hii huyu mnyama kazi niko anafanya. Tunaweza isoma ile Ufunuo 13 sasa ambayo kuna afishe pale.
13 mstari wa 16 nasema kwamba naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, Watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Zao.
17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. 18. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Ya kibinadamu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hesabu ya mnyama ule ni 666. Amena. Anasema yeye aliye na hekima na apate kujua hii alama ya mnyama ambayo inaandikwa pale 666 ni alama ambayo inaonesha, wengi wanaisema oh, ndani ya chapeau ya Papa ilikuwa inaandikwa Vicarius Filii Dei hii na nini. Hii ni alama au inaonesha nini? Upungufu. Maana shetani hana uwezo wala mamlaka. Ile 66 ni upungufu, maana Mungu ndio mkamilifu, yeye anatembea na alama gani? Saba. Jamani libarikiwe. Nyota saba, vinara saba, wenye uhai wane, si vile? Nyota ngapi? Saba. Kwa siku ngapi Mungu alitumika? Siku sita, ya saba akapumzika. Maana saba ni ukamilifu wa Mungu. Jana libarikiwe. Hii 66 ni upungufu wa shetani. Jana libarikiwe. Tutaona alama yenyewe ambayo watu wa Mungu watapokea, kama itakuwa alama gani yenyewe watatia kwenye paji la uso, kama itakuwa alama 66 au itakuwa kitu gani? Tutasoma Ufunuo 14 mstari, tutasoma Ufunuo 14, tukamate mstari wa 17.
14,
Tukamate ya 14.
tuanze na 12.
Samahani, tukamate Ufunuo 13 mstari wa 17. 13 mstari wa 17.
13 mstari wa 17. 13:17. Okay. Tunaanza na 16. Inasema ya kwamba naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
16.
17. Tena kwamba mtu awaye yote asiwezi kununua. Tumekwisha kusoma hiyo.
Ya tena mtu yeyote asiyeweza kununua.
Wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Jina la nini? Jina la mnyama yule, wala hesabu ya jina lake. Mnyama yule kwenye paji la uso hatutatiwa 66, ni jina ya yule mnyama ndio watatiwa kwenye paji la uso. Jina ile paji la uso, maana ni katika akili zetu, maana Wakristo watatembea na tabia za shetani wa Mungu wao. Wale Wakristo watatembea na tabia za Mungu, ndio chapa ambayo tutakuwa nayo, tabia ya Mungu, maana tunamuiga Yesu katika tabia zake, matendo yake, mwenendo wake, ndio chapa ambayo tutakuwa nayo. Na wale wa shetani wanatembea na tabia za shetani. Ndio kwa maana unakuta leo kanisani wanaendelea kudanganya watu na kusumbua watu. Kuja hapa mtaona miujiza, mtaona miujiza, na ile miujiza inafanyika ni alama ya mnyama, si alama ya Mungu. Bwana tuhurumie sana. Ndio kwa maana Wakristo tutembee. Huyu malaika anapenda kutuonya na kutuambia tuondoke, maana yule mtu mdanganyifu shetani amekuja kusumbua watu. Jamani, barikiwe. Jina ama chapa ya Wakristo ni jina la Yesu. Katika kitabu cha Ufunuo inaonyesha msizuru dunia wala msiharibu chochote kilicho ndani, mpaka wanapotiwa chapa ama jina la Kristo kwenye paji la uso zao.
Libarikiwe. Kupaki la uso sio ya hapa, ni mwakili zetu, yale matendo, mwenendo ya Mungu, mahubiri ambayo unayasikia, unayashika na unayatia ndani ya matendo. Jina la libarikiwe. Hatutapata chapa sema utaanze watakwenda tuandika basi sisi. Kwa hiyo watatuandika vijiti. Ile kijiti na vitu vingine vingine. Kijiti haiko chapa ya mnyama. Wala haiko sendo ya kusoma katika jina la Bwana. Maana ufunuo anaonesha huyu mtu tabia zake, matendo yake ndio chapa ambayo watu wake watatembea nayo. Leo ukienda nasikia wanakuwa wanakuambia peko maji ya baraka. Maji ya baraka yako hapa. Hii maji ya baraka Yesu hakuyachaka. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu alikuwa anaponya wagonjwa, alifanya miujiza kwa njia mbalimbali. Jina libarikiwe. Vipofu wangapi aliponya? Na wale vipofu wote hawakuponya kwa njia ya moyo. Wa kwanza alimuita Bwana, Bwana anapenda kuona. Akamwambia nataka nini? Napenda nione. Akamwambia nenda umeona. Akaona na akaenda. Wa pili akamlilia mwana wa Daudi, mwana wa Daudi ni rehemu. Akatema mate, akafanya tope kwa mate, akampea kwa shingo yake ya macho, akamwambia enda. Akapita kwenda kwa nao Siloamu, akaenda kunawa na akaona. Ndio alibarikiwa. Lakini leo pakikufunulia juu ya mtu mpatie maji ya kunywa atapona. Inakuwa kila mtu maji. Kila wakwambia kwa wale wote. Ule walikuonyesha juu ya maji ndio ule. Ndio kwa maana alama ya Mungu wetu kwa kunyosha mkono tu miujiza inatendeka. Ndio amebarikiwa walio wa Mungu. Kuna kwa mwingine tunasikia Mungu anakuambia hapana, yule umuombe tu umpe maji ya kunywa. Unaombea maji kukunywa, mtu anapokea uponyaji. Jina libarikiwe. Leo unaenda kwa kiboko ya wachawi, iko nakwambia mimi nikufanye hivi. Watu wa Mungu, tukimbie ghadhabu ambayo inakuya. Ule malaika akatuambia tuondoke Babeli, maana huyu shetani anakuja kutuvuruga. Bwana turumie. Tunaingia kanisani watu wengi, lakini tabia zetu na matendo zetu bado hayabadilika. Ndio kwa maana Biblia inasema si wote wamuitao Bwana Bwana ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Jina libarikiwe.
Amen.
Sio wote. Tutaingia sie wote na tutafanya huduma sie wote. Lakini siku itafika siku ya kupimwa kumzani. Yo. Ndamuita Fabien. Fabien anachomo, tutakumbatiana na kupezana pole. Kumbe na wewe ulishinda dunia. Ya ziki. Jina libarikiwe. Lakini wakati unapiga mecho unamwangalia simuke haiko. Utasema nini? Yesu wangu. Yesu wangu. Hao watu niliwafundisha. Nilikala kwa magoti wanalia Mungu juu ya watu. Wona waonekane. Bwana tuhurumie. Tuache dhambi wa ndugu. Tuogope kile kinakuja nyuma yetu. Tuko wamama manyumba, lakini nje tuko wataksimene. Bwana tuhurumie. Tuko wataksimene nje. Utakuta mama niko na mwingine bwana pembeni, girlfriend. Na boyfriend. Sijui wanaita Mkiingereza. Na Mkirega baba. Baadaye msema
Mulimbia.
Mlimbia. Ya. Una kumbe unajua lugha ya kwetu. Bwana asaidie sana. Bwana asifiwe. Nasema wapendwa wa Mungu, watu wa Mungu, tusidanganyike na wingi wala unaona kanisa la yala. Yale kwa furaha ya Mungu hapana. Inajaa kwa nini? Kwa uwezo ya huyu mwovu shetani. Alienda fika kule asubuhi asubuhi, unaona mwanaume anakuwa mwese, anatia lupua mwese. Yuko mule. Anatoka mule, anakuya anapiga magoti kwa miungu yake. Sasa ukishatoka mwese sema, leo kutaingia watu 15, mwele 15 mtakasa sadaka yetu hii. Kwa bahati mbaya ndio anaenda kufa mwalule. Bwana tuhurumie. Ndio kwa maana alama ya mnyama sio chapa watu tutatoka kwenye uso, ni akili yetu ambayo Bwana ametia ndani mwetu, ndio alama ambayo tutakuwa nayo ya kumshuhudia Mungu matendo makuu ambayo anatutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kuokoa wengine, kuwatosha mzambi, kuwaleta kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata haiko sema alama tutatiliwa alama kuna.
Yesu. Baba tusaidie. Tuna kweli ile 13 mstari wa 17. Alama anasema ni jina ya yule bwana wako. Jina ya nani ya? Baba muita zamani gani? Baba muita ya zamani. Ule shetani sio na jina mwa mzuri. Kanisa baba muita nani? Shetani. Alikuwa anaitwa Lucifer, si vile? Nyota ya asubuhi. Nani mwaye kamata ile jina ya nyota ya asubuhi? Yesu Kristo ndio nyota ya asubuhi kwa leo. Kuko wengine kwa wachanganya leo wanawadanganya. Ule unaona shetani alikuwa nyota ya asubuhi na yeye ndio leo yeye ndio Yesu nyota ya asubuhi. Hapana, wakati alimaliza mwendo wake mbaya akatupwa, ile jina ya Lucifer ikanyang'anyiwa, nyota ya asubuhi ikanyang'anyiwa, akatupwa, akabadilisha jina, akaanza kuitwa nani? Joka, shetani, ibilisi. Ile jina nyota ya asubuhi ka mwenye nayo sasa mwenyewe akaikamata. Yesu nyota ya asubuhi ambaye tunamtangaza. Tena nibarikiwe. Tunamtangaza, tunavuka. Hii Ufunuo 13 na mstari wa 4. Baba, shika nikupatia hiyo. 13 mstari wa 4. Wakamsujudia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Unasema anza msifia wenye nayo. Nani mwenye anamfanana? Nani mwenye anamfanana? Waanza kuonesha sasa, kuonesha sasa. Maana ni alama ya nini? Ya uongo. Yeye ni mwongo tangu kuumba misingi ya dunia, ni mwongo. Ndio kwa maana watu wake wanapenda kumsifia na kumtapa. Wakati wa banza nani wanafanana na huyo? Nani mwataweza kufanya vita na yeye? Hakuna. Kumbe wajika mwana kondoo wa Mungu yuko ambaye mwenye uwezo na mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema alipewa uwezo huyu ya kushinda hata Wakristo. Alipewa ile uwezo na akawaangusha. Lakini Bwana anasema hata uliangusha upendo wa Mungu, walio wa Mungu huanguka mara saba na kufanya nini? Na kumrudia Mungu. Jina libarikiwe. Kama hauna dhamiri, wewe si Mkristo. Wewe si Mkristo, hapana. Wewe uko Mkristo. Mkristo ambaye hana dhamiri safi ndani mwake. Sasa unaambia mwenzako ona sura, wewe uko na sura yake. Si unashatukana deja, bado unamtukana Mungu. Unamtukana Mungu mwenye alikuumba wewe. Unamtukana. Eh? Shie wote tuko sawa. Atupishane kitu na atushindane kitu. Kila libarikiwe. Shie wote tuko sawa, atushindane kitu, atupishane kitu. Ukiuliza wale wanaume wanaenda kwa malaya, hata kule kwa malaya unalitaka nini? Kwanza mimi na regrette mkutango nienda tu kwa. Una regrette na ulishaziacha yako. Bwana tuhurumie sana. Kumbe watu wa Mungu, wapendwa wa Mungu, tushimame kwa zamu. Hii kitabu hiki ni kitabu kibaya na ni kizuri kwa wale wenye kumtii Mungu, ni kibaya kwa wale wenye kutembea katika njia ya shetani. Na hautasikia hata siku moja wanafundisha kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Danieli, au hata kigusi yake. Ndio na tukienda mwa kitabu tunakimbiza watu. Bwana tuhurumie. Tuko pale juu kumtangaza Yesu. Muda wetu ndio naenda. Kwa kweli muda unaenda. Najua siku nyingine, siku tutapata tena muda, tutaendelea kuionesha kwa nini huyu malaika hii ujumbe aliibeba juu ya kuonya nini? Kuonya kanisa. Jina libarikiwe. Tuache bila watu manjia mbaya mbaya. Usione sasa mnataka ndio kanisa kule walimpatia franga. Bali kuuza au kukupa franga. Bwana tuhurumie. Hatuko ba professional kwa anacheza kama Mungu ya kulipwa.
Tuko pamoja kumtangaza Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amena. Tunamtangaza Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na siku moja ile yenye tuaidia tuirizi uzima wa nini? Amen.